Mamangu mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba niwasilishe salamu kutoka kwa mama yetu Janeth Magufuli ambaye alitamani kuwepo siku ya leo, lakini kutokana na changamoto ameshindwa kuja, lakini kanituma kwamba nije kukueleza yeye kama kiongozi wa familia ya mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli anakutakia kila laheri na anakuombea katika safari yako ya urais, na yeye atakuwa mstari wa mbele ile siku ya tarehe 29 kukuombea kura kwa wanachato na Geita yote kwa ujumla. Nani kama Samia? Nani kama daktari wetu Samia? Ndugu zangu, nimepewa dakika chache za kuongea, lakini na mimi naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Jessica John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni mgombea ubunge kupitia viti maalum, lakini kupitia pia kundi la vijana. Vijana oye! Vijana safi! Nimesimama tena kwa heshima kubwa nikisimama kukuombea kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya urais. Jamani ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Yale yote ambayo ameyafanya mama yetu tunayaona na tunayashuhudia kwamba mwenyekiti wetu na mgombea wetu kwanza ni mchapakazi, uongo kweli? Kwanza ni jasiri, lakini mwenye maono mapana na makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Mgombea wetu aliweza kuchukua kiti cha urais katika kipindi ambacho tuliondokewa na mpendwa wetu mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kwa miaka hii minne ambayo mama aliweza kusimama, ameweza kufanya na kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake, lakini hakuishia hapo, ameanzisha na ya kwake mipya. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Miradi mingi inajieleza yenyewe, ukianza na mradi wa SGR. Leo kwa mkoa wa Dar es Salaam mpaka Dodoma tunatumia masaa 3. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa nafasi ya urais hakuishia hapo, ameweza kukamilisha ujenzi wa daraja la JPM Busisi. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Wengi tunafahamu adha ambayo tulikuwa tunakutana nayo kipindi cha nyuma pale, lakini mwenyekiti wetu na mgombea wetu ameamua kutuheshimisha sisi watu wa kanda ya Ziwa. Hajaishia hapo, akasema ili daraja liitwe jina la mzee wetu ili kumkumbuka na kumwenzi yale yote ambayo walishirikiana wote kwa pamoja, yeye akiwa kama rais na mama yetu akiwa kama mwenyekiti, akiwa kama makamu wa rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwamini mgombea wetu, tuna kila sababu ya kuendelea kusimama kifua mbele, na itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10, basi tuende tukampigie kura za ndio. Naomba niongee kama mwakilishi wa vijana. Najua wengi mmesoma ilani ya
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.